Pastor Kanyari sacrificed Betty Bayo. Unaona ile siku walikuwa wanachomea nyama kwa kanisa, wanachoma nyama kwa altari ya kanisa. That was Betty Bayo who was being sacrificed. My guys, I don't know where all these particular rumors have come from. Pia kuna these particular rumors kuwa that Tash aliweza kumpiga Betty Bayo na chupa kwa kichwa ya KC. My guys, keti chini, relax, nikupatie this particular uhondo. Today it's on 19th of November 2025 as we are giving out this particular news. Mazishi ni ya kesho, mazishi itakuwa pale Kiambu Ndumberi Stadium. I'll be able to show you the happenings during the burials. So watu wangu hapa, pia today I'm going to show you the graveyard mahali Betty Bayo ataweza kupumzishwa. So be aware of this. My good name is Tony and this is Eve Media Kenya. So my guys, there is this particular rumors that they are trending and they seem to be real. You know, wanasemanga life is so spiritual. Chenye unafanya huanga it is being repaid. Unaweza fanya tu kitu kwa giza giza, kumbe wewe unaenda kuroga mwenzako na ujui. Now, listen to this. Pastor Kanyari 3 weeks ago aliweza kuchoma nyama kwa altari ya kanisa yake. Wakachoma hapo wakiimbanga, which majority of you say that that was mocking God. That a normal person, a sane person, cannot be doing that in a church altar. Si at least angeheshimu madhabahu. But for Pastor Kanyari, he was like, I do what it makes myself to be like I am glorifying God. Wakachoma nyama and they roasted a whole goat. And some of you say that that is a ritual and wait and see, someone is going to die. My guys, hata hatuko nadhania that particular person that was going to die was the ex-wife of Kanyari. The mother of two children of Pastor Kanyari was the one who died in a mysterious way. You know, wazee wa kitambo walisema ukichinja mbuzi inakuanga na a certain meaning in your own community, in your own tribe, and in your own family. So Pastor Kanyari slaughtered a goat, and that particular goat symbolized Betty Bayo. So whatever she was doing, yeah, alikatwa tu hivyo because angalia kifo yake, it involved a lot of blood in it, and she died mysteriously. She was upstairs beeping the horn of a car in a real estate. Hapo story tukachanganywa venye haikueleweka. But that was sacrifice. On another story, my guy, this is now making sense. Wanasema Tash Gitau, that is the husband of Betty Bayo, siku moja wakikwaruzana huko kwa nyumba, there was some particular language because Tash Gitau alikuwa anataka kununua lori. This they call it truck. You know, huku tunaitanga kirori. Alikuwa anataka kununua kirori, lakini huko Uingereza wanaitanga truck. And the money that he wanted, it was quite a lot. 33 million Kenya shillings. Can you imagine? Sasa wakiletana juu juu juu, akachukua champagne mzima ilikuwa hapo, akafanya hivi kwenye ukuta, tikri, chupa ika katika, akagonga nao Betty kwa kichwa, and that iliweza kuleta bleeding kwa kichwa ya Betty. So kwenye doctor's report mliweza kusikia something like alikufa juu ya bleeding. Hii bleeding ilitoka wapi? Ilitoka kwa kichwa. In a head there is what we call hemophilia vein, and that particular hemophilia vein is the one enye ilianza kubreak, ikaanza kutoa matone ya damu, and Betty could not survive it. So my guys, Tash had to move out of the house because they were not okay with Betty. Umenichapa chupa ya kichwa.
So Betty went to the hospital, akienda kutengenezwa, hasemi ni wapi alikuwa amegongwa. Anakatalia hiyo story hivi. She didn't want to say that. Ati hey, oh, ni Tasha alinipiga, oh, Tasha alifanya hivi. No. She wanted to protect that particular man. So in the end, akakufa. So when they were doing the checkup on na Betty amekufa juu ya nini? Wacha tumwangalie. Wakamweka kwa CT scan. Kichwa wanapata iko na a lot of bleeding. And then they realize, oh my God, we messed out on this one. And when they mentioned that Betty is not anymore, the whole country erupted. So lazima wangetafuta saa reason. So wakasema, tukikuja tuambie alichapwa chupa ya kichwa, tutakuwa tumechoma Kenya mzima. So the only way tungeficha that particular information is tugoje hadi dakika za mwisho. Tuseme she died of leukemia, blood cancer. Because everyone saw it. Alikuwa na bleed kwa mapua, kwa mdomo, everywhere. You see? Hata kwa masikio. Can you imagine that? It was so bad. But that is according to TikTokers. So TikTokers ndio wanasema Tash ni yeye aliua Betty Bayo. But Facebookers wanasema Pastor Kanyari sacrificed Betty Bayo. So ukisikiza hizi story mbili ni watu wanataka kusimama. Watu wa Facebook wanasimama na Tash, ndio maana wanapiga Pastor Kanyari. Watu from TikTok wana support TikToker mwenzao, the only prophet bishop in TikTok. That is Prophet Kanyari. And that is the reason unapata watu wa TikTok na watu wa Facebook hawasikizani. Na daima dawano hawataisikizana because they never make sense, but they create drama and they create chaos and they give us a story to live in. So my guys, do you agree with Facebookers or do you agree with the TikTokers? I have given you the two sides of the coin, but that is not all. I have a story to give, and this story revolves about what was happening behind the scenes during all these particular committees za burial, because kwa kila mazishi hakukosangi drama. At each and every particular funeral arrangement hakujawahi kosa drama. So there is something hidden about this particular funeral that happened. It was not arranged, but I'm going to expose it. My guys, give me that particular opportunity to do that by making sure that you subscribe and watch my next video. My good name is Tony. See you in the next